Thank you, Mr. Speaker. Almost Jakababa, 1 hour. Mada number one. Will Raila Amolo Odinga support William Samoei Ruto 2027? No. Hiyo ni ndoto. Raila atatoka kwa Ruto mapema. Raila ni Raila tu. Na Raila ni mjanja. Na saa hii kitu ya kwanza tunataka pesa, hata sisi tuonge watu. Lakini pia kutoa William Samoei Ruto pia ni ngumu bado. Juu mpaka saa hii venye naongea hapa bado kura zinapigwa. Oh, alikuwa anaitwa nani? Jose Camargo bado wako. Saba bado hajafunguliwa. Mpaka sasa bado kura zinaendelea kuhesabu za William Samoei Ruto. So mimi najua Raila Amolo Odinga kusupport William Samoei Ruto 2027 itakuwa ni ngumu. Kama kawa Raila Amolo Odinga atakuwa kwa ballot 2027. Na mimi nikiangalia 2027 ndio Raila Amolo Odinga kuna chance mzuri ya kukuwa president kushinda hizo miaka zote. Mr. Speaker, siasa inataka hesabu. Na Raila Amolo Odinga ni mtu wa hesabu. Ukienda kuvote kuna vitu tatu. Kuna kuwin, kulose na kuingia kwa serikali. Raila Amolo Odinga anajua vizuri akilose ako kwa serikali, akipata ako kwa serikali. Wewe ndio mjenga. Wewe mwenye unaniangalia, wewe ndio mjenga. Na wewe ndio samba yake. So Mr. Speaker, wacha niende kwa mada ya Ndindi Nyoro na Babu Owino.
President.
Honorable Ndindi Nyoro na Babu Owino, mambo ni mawili. Oh, nyinyi ni bado ni mavijana. Lakini Ndindi Nyoro angalia party ama wananchi. Babu Owino angalia party ama wananchi. Na mwenye nafaa angalie mbali zaidi, sio Ndindi Nyoro, ni Babu Owino. Kwa nini nasema ni Babu Owino? Babu Owino, watu wasikudanganye. Utoke MP uende governor, hapo utakuwa umeisha asubuhi na utakuwa mambo yako juu. Kuna watu hakuna wewe hesabu. Utoke MP uende governor, najua kuna watu wanatumwa. Kuna watu wanatumwa, endeni muongee na Babu. Ako na nguvu ya kukuwa governor. Ni ukweli. Babu akisimama governor Nairobi anaweza pata. Anaweza pata. Kwa nini nasema anaweza pata? Hapa Embakasi East itakuwa block kura yake. Mathare block, ukiguza mawe. Kibera block kura sababu ukiguza mawe.
Eyawa. Kawangware.
Kawangware block, ukiguza mawe.
Luya.
Lakini kama saa hii walikuwa na gawa cheo na wakupea Babu, wakudanganyi utoke MP uende governor, Babu utaisha. Babu piga mahesabu. Mimi ningekuwa advice kama kijana mwenzangu. Oh, jifanya mjinga.
Eyawa.
Jifanya tu mjinga, unyamaze. Kila kitu inakujaga tu pole pole. Pole pole. Wewe jifanya hata kuna kitu unajua lakini unafanya nini? Unajua. Juu tuanze kudanganyana hapa. After Raila Amolo Odinga, bila kudanganya ni Babu Owino. Lakini itakuwa Babu Owino kulingana venye fanya nini venye yako na party. So Babu Owino, angalia vitu mbili. Angalia party. Ukijua huwezi kuwa governor Bila party, toka kwa party uende. Lakini ukijua hizi vitu zote ukifanya, lakini uko na party, kaa kwa party. Lakini party ni muhimu. Huwezi niambia unataka kutengeneza nje lakini uache nyumba yako. Mr. Speaker, hapo nimetoka. Juzi nimeshangaa Deputy President William Samoei Ruto amechukua watu wake akawapeleka kwa kanisa, akaambia kila mtu avae kofia ile sikuti ya Waluhya. Mr. Speaker,
Eyawa.
sikuti, unajua ile sikuti, sijui ni roho Israel, sijui ni sikuti, lakini watu ni wajinga, kusema tu kweli, watu ni wajinga. Na bado unasikia mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena. Sikia mtu anasema William Samoei Ruto tano tena, piga ngoto ama tafuta daktari, sema kuna mwendawazimu apelekwe Mathare.
Point of information.
So
Yes.
Yes, almost chukua point.
Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa mbunge, almost one hour.
yes,
Haijachukua siku 5.
yes, of course.
Huyu alituambia juzi kati ya Kalonzo na Ruto atachagua Ruto. Leo anasema tupige mtu ngoto. Yeye tutaanza naye kupiga yeye ngoto.
Thank you, thank you, thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker.
Almost 2 minutes.
Thank you. Niongeze zikuwa tano. Mr. Speaker, oh, mimi nitarudi nyuma kidogo. Hii ni Ruto na hii ni William Samoei Ruto.
Eh?
I'm sorry, Mr. Speaker. Huyu ni Stephen Kalonzo Musyoka na huyu ni William Samoei Ruto. Nimetoka kwa nyumba yangu asubuhi na mapema. Piga nyumba yangu kifuli, nimechukua kura yangu ama ID, nafika kwa line kuangalia ballot, kuna picha ya Ruto na kuna picha ya Stephen Kalonzo Musyoka. I, Omosh Jakababa, one hour, I will not vote for Stephen Kalonzo Musyoka. Why? Stephen Kalonzo Musyoka ni mwoga na amechanganyikiwa, Mr. Speaker. Na kununua Stephen Kalonzo Musyoka ni kama kuenda pale.
Yeah.
Mr. Speaker, I'm sorry. So, Mr. Speaker, siasa inataka mahesabu. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president ya hii Kenya.
Eyawa.
Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? William Samoei Ruto mwenye anaweza toa Ruto ni Raila peke yake. Na 2027 hakuna candidate strong kama Raila. Hakuna hata Mount Kenya wako hapo unajua. Hakuna candidate. Sasa unaweza angalia Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ndoto ya mchana. Na venye Stephen Kalonzo nani Ruto alifanyia Rigathi Gachagua, hivyo hivyo Raila Amolo Odinga atampeleka nyumbani asubuhi na mapema. So kama wewe uko hapa, weka kura yako, piga Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, dakika yangu nikimalizia.
Dakika moja moja. Kindly.
Nimesikia aliyokuwa president ya Kenya 10 years Uhuru Muigai Kenyatta amesema anarudi na ameita mkutano Uhuru Park.
Kasarani bwana.
Kasarani, sorry, Kasarani. Umesikia wafuasi wake? Hao ni Mungiki wa Nairobi.
Wapo.
Poleni Mungiki wa Nairobi. So Mr. Speaker, Uhuru Muigai Kenyatta
Saturday. Yeah.
enda Kiambu, enda Nyeri, enda Murang'a, enda Othaya, lakini sio Nairobi.
Eyawa.
And hatuta hiyo Mr. Speaker, hatutaki hizo jinga Nairobi. Na Gachagua hajaitwa.
Gachagua hajaitwa, which means Gachagua saa hii sio mtu Kenya hii.
Eyawa.
So niliambia Gachagua hapa na bado nitamwambia Gachagua ndio ujulikane hii Kenya saa hii. Oh, mambo ni mawili. Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili, Mr. Ndio Ruto anakusumbue. Nyamaza, kaa kwa nyumba, usiongee. Lakini ukiongea kila asubuhi DCI. Juu unajua kuna siri mingi anajua. So Mr. Speaker, hii Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya kuna wenyewe. Na hata wewe unapiga mdomo hapa, chukua ID yako. ID yako ujue ID sio yako, ID ni ya serikali. ATM yako iko na pesa yako. Sio yako, iko na pesa yako, lakini angalia. Ikipotea unaenda kuripoti wapi? Kwa polisi. Kwa mama penye umezaliwa kwako, jaribu kuchimba shimo iende futi 6, unasikwa, unawekwa.
Eyawa.
Si ni ukweli? Ati umefika kwa serikali, umefika kwa serikali. So hii Kenya kuna wenyewe. So Raila Amolo Odinga baba, najua vizuri kuna mesa mazuri mazuri. AU hizo ni ndoto. Na Raila Amolo Odinga hawezi AU na hawezi pata.
Eyawa.
Si tunaombea, si tunamwombea vibaya. Najua akienda huko si ati ataanguka, atapata, watamnyima. Na akinyimwa, Mr. Speaker, Ruto, ukisikia tu Raila Amolo Odinga ameenda AU, amekuwa namba 2. Chukua virago zako, enda Uganda.
Eyawa.
Asante sana Mr. Speaker.
Haya. Mimi ndio nilikuwa.